Katika hatua inayofuata. Kwanza tuambie mchezo umeutazamaje?
Kwanza natakiwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona unacheka?
Kwanza inabidi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama na tumeperform mchezo salama, na mimi mpaka namaliza mchezo hakuna mchezaji ambaye aliumia, mchezaji ambaye alipata majeraha aina yote. Hilo ni jambo kubwa, natakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Yote kwa yote, mchezo wa Yanga ni burudani kwenda mbele, sio kama wenzetu huko bajeti ya maji. Yanga ukija huko ukitoa shilingi 5,000 yako basi unajua kwa nini kiingilio kisio hata shilingi 10,000. Kwa Yanga hii kiingilio hata 10,000 sio Yanga tutatoa, maana sio burudani kama hii. Yani sio hii sio utamu wa asali, huu sio utamu wa aina gani? Ndio maana mimi nikawashauri wana Yanga kwa za Yanga hii ambayo tuliokuwa naye msimu huu. Wana Yanga tusipende sana kula sukari, tutapata ugonjwa wa kisukari. Maana Yanga yenyewe tu sukari tosha.
Kaka anaongea sana.
Nimemsikia. Ni kweli leo Yanga amecheza mchezo mzuri. Hata mechi iliyopita pia wamejaliwa kucheza mchezo mzuri. Performance yao nzuri, baadhi ya wachezaji wanajituma sana. Ukimzungumzia Pacome unamzungumzia kwenye level nyingine, ukija kumzungumzia labda Clement Mzize kaingia dakika chache tu, lakini ni mchezaji mwenye jitihada. Unaweza kusema gepu la Mayele anaelekea kuliziba yeye Clement, kwa sababu namuona mechi nyingi anajitahidi kuscore. Yaani zoni ya mbele pale kina Aziz Ki, msimu kama Aziz Ki msimu ni wake zaidi. Lakini bado nimwambie mtani asijisahau, kwa sababu anaenda kukutana na Al Merrikh, umeona ni mchezo mgumu sana unaofuata. Asije akatarajia kwamba atakutana na kama hawa Asas ambao wana level ya KMC. Sababu level ya Asas ni sawa sawa na KMC kwa sababu amefunga tano kama zile. Kwa hiyo level anaofuata ni level nyingine, sio level za KMC. KMC wamemfunga tano, KMC ni timu dhaifu, wameonewa pia kupangwa na Yanga. Yanga ipangwe na sisi labda Singida, umeona timu nyingine nyingine Azam, umeona. Lakini sio KMC. KMC bado ni timu ndogo. Kwa namna alivyocheza bado amejionyesha zaidi kwamba ni wadogo. Na Yanga wamecheza, wana performance nzuri sana. Bado naiona ligi ni ngumu. Kilele tutakifukuzia watu wengi. Namuona Yanga kwenye kilele, namuona Simba ambao ni sisi, namuona Azam naye anakimbilia na Singida. Kuna timu nne ambazo zina competition kubwa sana hapo, umeona? Lakini sisi Simba tumeshakaa kileleni, hatutoki. Atakiwa alijue.
Bwana, waliwatoa Al Hilal na sasa hivi tena mnarejea tena moja kwa moja mpaka Saudi, mnarudi moja kwa moja mpaka kule Sudan kwenda kucheza dhidi ya El Merreikh. Pengine na wenyewe timu ile ile kutoka ukanda ule ule ikawaondosha kwenye virago, mtabaki hapa hapa kwenye NBC. Pengine ile amuogope kukutana na wao.
Kwanza yote kwa yote napenda kwanza kumjibu mtani. Awaombe kwanza KMC kuwaletea dharau, kuambia KMC ni timu ndogo. KMC imecheza ligi kuu huu msimu wa tatu sikosei, yuko katika ligi kuu KMC, mshanielewa. Yeye mwenyewe hajawahi kumfunga KMC goli 3 bila au 4 bila, hajawahi kumfunga tangu KMC alipopanda daraja. Kwanza naomba kwanza muombe msamaha KMC kwa kumletea dharau, tena dharau kashifa kubwa sana ya KMC kusema mtoto mdogo. Na hili bala hili la Simba labda nimwambie la Yanga ile ambalo alitembeza sasa hivi, bala hili litaka limwanzie yeye Tanga. Umeelewa? Bala hili litaka limwanzie yeye Tanga. Umeshanielewa? Bala hili ambaye za 5 5 6 6 litaka limwanzie yeye Simba huyu Tanga.
Nini ukafeli sasa?
Sisi hatujafeli. Huyu yeye akaiotea akaona bala hili mimi nitakaoga hizi tano chokefanya mimi sasa. Ngoja mimi nirudi nyuma ni defense nizuie. Na kweli akafanikiwa. Huyo KMC ambaye anamzungumzia yeye, KMC kashindwa kuheshimu Yanga. Huyu aliheshimu Yanga, ndio maana zile tano akazikosa. Umenielewa? Kama naye wangefunguka kama vifungo kwa wenziwe, angekoga mpaka 7. Sema alichokifanya yeye kule Tanga, alichokifanya sio mmekiona? Kwani mpira alipiga KMC na mpira alipiga Tanga kuna tofauti gani? Mpira alipiga Asasi leo na mpira alipiga kuna tofauti gani? Mpira alipiga Azamu na mpira alipiga kuna tofauti gani? Sema huyu kule Tanga alishtukia, akaona mfumo wa Yanga huu, mimi nikaenda nao, mimi nitakoga hata 8. Nitachokifanya mimi hapa sasa hivi.
Hiyo Simba ipi hiyo ambayo ndoga na
Hiyo hiyo Simba najua ya watu wenye vitambi. Hiyo hiyo Simba najua ya watu wenye vitambi ya wazee. Hiyo hiyo.
Yaonana.
Wakaona kabisa sisi Simba ya kinaonana sitakoga 7 na Yanga hii, na Yanga hii akinazoa zoa sitakula 7.
Soni.
Cha kufanya jamani tuzuie. Au tunaenda mpaka penalti. Kweli penalti haina ufundi na wakazuia wakapata hata penalti. Kwa hiyo kama KMC mbovu na yeye mbovu, sema yeye alishtuka tu kuzuia mapema, akaona mziki huu wa Yanga huu, mimi nitakula hata 10 kama nitafuata Yanga wanavyoenda wao. Maana la kwanza refa alitia mfukoni. Simba kakaa kuchungulia kila dakika mpira upo kwao. Wakana butwa butwa. La pili refa katia mfukoni. Simba kakaa kafika, jamani hii aibu hii. Hii aibu kama hii aibu sasa tusiwaige sisi hawa. Tuzuie. Kwa hiyo kafanikiwa. Kwa hiyo anasema KMC kama mbovu, kama anasema KMC mbovu, na yeye mbovu vile vile.
Ngoja nimwelekeze kitu kimoja.
Kama KMC mbovu, na yeye mbovu vile vile.
Simba haiwezi kuwa mbovu hata siku moja. Simba na haiwezi kuwa chini hata siku moja. Anatakiwa alijue kwamba Simba kwa msimu huu kwanza atakiwa aheshimu kwamba ndo mabingwa ambao wako juu na wataendelea kuwa juu. Umeona? Na kingine anatakiwa ajue kwamba ametutaarifu kwamba wanao wanataka kuwa juu.
Ametupa taarifa. Angeshinda goli mbili, sisi at least tungejaribu kudelay. Umetuchokoza mtani, nikwambie. Umeshinda tano hizi. Bwana umeyakanyaga. Bora ungeshinda mbili, tatu, moja. Bwana umeyakanyaga. Kushinda tano mara mbili 10. Bwana umeyakanyaga. Sisi tutashinda kuanzia 10 kwenda mbele.
Bwana, bila shukuru sana.
Kwa Simba gani ashinde 10?
Nashukuru bwana.
Kwa Simba gani?
Hii ya
Wewe.